Wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Sasa hiki ni Kiswahili cha zamani cha Kimvita cha Pwani. Kukusanywa kupelekwa kwa baba zao ni kufariki halafu nazikwa. Kwa hiyo watu wa kizazi wakakusanywa wote, wakakusanywa waende kwa baba zao, yaani walikufa wakazikwa. Sikia sasa, kikainuka kizazi kingine nyuma yao, kina magonjwa mawili. Moja, ambacho hakikumjua Bwana. Pili, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Matokeo yake, mstari wa 11, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Sio miungu hiyo. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akaghadhibika. Tatizo, hawakumjua Mungu. Na hii ni changamoto kubwa kwa kanisa la sasa, kubwa kwa wazazi wa sasa, ni kubwa mno, kubwa kubwa kabisa. Watoto wetu hawamjui tunayemwamini. Hatuna muda wa kuwafundisha, hatuna. Kuna mtu mmoja ananiambia, unajua kanisani, kanisa hakuna mahali kanisa limeambiwa lifundishe watoto wako, hapa hapo haipo hiyo, haipo. Neno linaonesha katika Zaburi ya 78 inaweza wazi mambo yale tuliyojifunza ambayo baba zetu walituambia, hayo tutawafundisha wana wao. Sasa wana wao ni akina nani? Ukifundishwa na baba yako halafu nasema fundisha wana wa huyo baba yako, maana yake ni fundisha akina nani? Samahani, hatuandiki prescription ya dawa, tuko tunaulizana andiko. Wana wa baba zako wewe unawahitaji. Exactly. Kwa maana kwamba kila familia ndiko ambako Bwana aliagiza mambo ya malezi yafanyike katika kila familia. Ndio maana familia inatakiwa kuheshimiwa sana, na nguvu zote zipelekwa kwenye familia, zote zipelekwa kwenye familia zote. Alafu anasema unawafundisha wana wa baba zako na ukijulishe kizazi watoto wako na watoto wa watoto wako. Haliambiwi kanisa dhehebu, kanisa muamini. Haliambiwi kanisa taasisi, anaambiwa kanisa muamini. Hata sio kama naelewa na watu wa Mungu. Ndio maana kwenye familia Mungu akaweka utaratibu kabisa. Akasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, si ndio? Na hapa ukifuata katika Kiebrania unakuta pronoun anayezungumzwa hapa, anayeambiwa maneno haya yakae moyoni mwako ni mwanamume. Ndio maana katika Biblia hakuna mahali mwanamke ni mlezi. Yeye anakwenda kusaidia mlezi. Ukisoma Mithali anasema mlee mtoto, hasemi leeni. Mlee mtoto katika njia impasayo. Na neno njia ni pana, maana yake ni tabia, mwelekeo, maisha ya mbele, njia ambayo inatokana na hiki alichozaliwa nacho, ukilee hicho ili aje kuwa vile ambavyo Mungu alimkusudia awe. Sasa anasema na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Alafu kwenye bidii akaanza kuqualify unafanyaje? Anasema na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Hiyo bidii ionekane hapo, kwa maana kwamba lazima kuwepo na fellowship ya nyumbani. Sasa utakuta fellowship za nyumbani kwetu tunaimba halafu tunaomba. Huwezi kuomba kama hujui neno, utatamka tu maneno. Yesu Kristo.
Hakuna muda wa kujifunza neno. Ndio maana unasikia nyimbo tunazoziimba nyingi sana tunapokuwa nyumbani ni hizi za kuokota okota tu, ambazo maana hasa halisi haina uhusiano sana na maisha ya mwamini. Amenishusha. Sasa amekushusha, kwanza ulikuwa umepanda wapi? Katika Kumbukumbu mlango ule wa 31 aya ya 12 na 13 unasikia anavyosema. Mnisamehe, nitawapatia maandiko machache kidogo ili kusudi uwe na hazina ya kutosha. Asifiwe Yesu. Torati Kumbukumbu mlango wa 31 aya ya 12 na 13 anasema, wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya torati hii, na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Mungu Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki. Kisomwe. Umetembelewa na mtu ambaye sio Mkristo. Inapofika kwenye kusoma neno, unafanya ibada nyumbani kwako, lazima aje akae hapo. Maana nini? Kwa sababu hapo nyumbani ni madhabahu ya Yehova. Hawezi kuleta utaratibu wake kwenye madhabahu ya Yehova. Ni baba yetu mdogo, yani upande wa shangazi, binamu yetu. Ni lazima akae hapo. Neno lisomwe na yeye asikie. Tatu, wakili ni mtu aliyepewa jukumu la mtu mwingine kusimamia shughuli yake. Wakili ni mtu aliyepewa jukumu na mtu mwingine kusimamia shughuli yake, kwa mujibu wa kamusi. Na mimi napenda sana hii. Sisi waamini tumepewa na Mungu kusimamia shughuli yake hapa duniani. Ipi? Kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Ndiyo shughuli iliyomleta hapa duniani tu. Mwinjilisti Marko mlango ule wa 16 aya ya 15 na mpaka 18, Mwinjilisti Marko anaeleza vizuri sana hili utekelezwaji wake. Anasema akawaambia, huyu sasa aliyetoka mbinguni akaja duniani anakuja kuonesha mfano namna tunavyopaswa kufanya. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Pati inayofuata ndio naipenda sana. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, ndizo zinazofanya waonekane ni mashahidi. Na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio, sio maaskofu, sio mitume, sio manabii, ni waaminio. Haya. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwisha. Hii ni shughuli ya mwamini, sio mtume, sio nabii, sio mchungaji, sio na mwamini. Wewe hujaona mtu akiombea watu wawili watatu pepo wakatoka, anataka apewe jina? Ni kutokujua, ni kutokujua. Hii ni shughuli ya mwamini ili atambulike kokote aliko kwamba ni shahidi huyu. Ni shahidi huyu. Ni shahidi wa Kristo huyu. Ya. Huyu ni shahidi huyu, shahidi. Watasema kwa lugha mpya. Kusema kwa lugha mpya sio dhehebu lingine. Ni shughuli ya mwamini ili aonekane, ajulike, atambulike ni shahidi. Kwa sababu anenaye Lugha anasema na Mungu mambo ya siri. Ukisema lugha ya kwako mapepo wanajua. Ukisema lugha ya malaika, na wao ni malaika walioasi wanajua. Ila ukisema lugha ya Roho Mtakatifu wanakosa nakala. Unaweza kuwapigia watu simu kuambia tutakuja kesho kutwa, tutashughulikia hilo jambo. Wanapata nakala, wanakuwahi. Kabla ya kesho kutwa unasikia mambo mengine yametokea. Kuna mtu mmoja akanipigia simu, mchungaji, mimi na shida. Akaeleza, ngambia hakuna neno, unaweza kuja kesho. Sawa, si una nafasi? Ninayo. Akachaji simu ikaungua kabisa kabisa, ikaungua. Na humo ndani hakuna mahali pengine alipo nakili namba, na hana mahali pa kuuliza. Ukapita mwezi, tukakutana naye, ilikuwaje? Sema acha kabisa, tulipomaliza kuongea hafu nikachaji simu ikaungua na sikuwa na mahali pa kupata namba. Na amepigika baada ya hapo, maana walikuwa wanalipiza kisasi kwamba huyu tusipompeleka mbali zaidi, akija akapata msaada tutamkosa. Hata sikuwa naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Watashika nyoka. Sasa usije ukaenda zoo. Tutaimba kabisa tuonane paradiso. Hii ni wakati umetegeshewa. Mwinjilisti mmoja kijiji fulani hapa Kasulu akawa anapenda sana kuwashahidishia watu. Anaenda sokoni anawaambia Yesu ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, hakuna kisowezekana. Na siku moja anatoka nyumbani anaenda sokoni, akapita mtaa mmoja, wazee fulani wawili wamekaa pembeni, wakamwambia hey, njoo, njoo, njoo. Mimi sasa wewe njoo. Yale maneno ambayo huu unasema oh, Yesu nini nguvu uwezo nini una maana gani? Sema ni kweli, wala hatumsingizii. Yeye anaweza yote. Anaweza yote. Hebu kamata hiyo. Sasa hapo alikuwepo kobogo, kichwa cha namna hii, mkubwa sana, yani ile tu kugeuka akakuta yuko hivi. Wakamwambia hayo maneno yako sasa, kamata sasa. Kamata, kamata. Tunakwambia hivi, kamata hayo maneno, kamata. Sasa alipogeuka, unajua kuna wakati unawekwa kwenye 18 za shetani, si ndio? Akasumbuka, lakini baadaye akakumbushwa na Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha. Na ananena kwa lugha huku anamsogelea yule nyoka. Unajua ukiwa unanena kwa lugha anakosa mawasiliano. Yaani walishangaa kufumba na kufumbua, ameshashika shingo. Akaanza kuburuza, anawafuata waliko. Nampenda sana mpaka leo yupo. Na Mungu amekuwa anafanya vitu vya ajabu sana, vya miujiza sana, maana yeye imani yake kwa Yesu piga garagaza. Yani unajua ukiwa muamini ambaye ni shahidi, raha sana. Akawafata, wakatawanyika, wakapita nyumba zao. Akaenda mahali na ni karibu na sokoni, kwa hiyo soko likaja kuangalia hicho kituko, na anaburuta tu huo mzigo huo. Akafika mahali penye jiwe. Aha, akaweka kile kichwa, akapata na jiwe lingine, akawa anapiga sasa taratibu, upeleke salamu na uambie waliokutuma mkome, hatufanye mzaha.
Peleka salamu na msirudie tena. Na watu wamezunguka. Ndipo anawaambia na ishara hizi, anawaambia waliokuja kuangalia, sema na ishara hizi. Sasa hapa amesema kushika nyoka sio hivi. Humshiki kwa maana ya kumtunza, unamshika kwa maana ya kumuondoa kabisa. Ama amekuja kwa njia ya ndoto au waziwazi, kote unapiga, maana silaha unazo. Yesu Kristo. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Usiende ukakoroga poison ukanywa, tutakusindikiza. Ni wakati umetegeshewa tu. Bibi mmoja alikuwa anapenda sana kila akitoka tu nyumbani, yeye shughuli ni moja, kuambia watu. Kama ni mtaani, ikiwa hawezi kuingia nyumbani kwa mtu, basi anapita tu ataambia, mwamini Yesu utaokoka, usipomwamini utaangamia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna namna, dini yako haitakusaidia, dini yako haitakuokoa. Mwamini Yesu. Sasa kuna mama mmoja alisikia kukerwa sana. Aka kabibi kanatoka wapi aka kana mambo mambo kabibi, kumbe huwa na mambo mambo yake. Bibi akipita akisema hayo maneno, mitambo inaharibika. Hivi mnanielewa eh? Na mimi ningeshangaa kama msingenielewa. Mtanzania kabisa asielewe hii. Yule mama akamwita, bibi, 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 wewe bibi mhubiri, njoo. Kumbe ameandaa machungwa mawili, halafu amewekea sumu. Si unajua ile ya kuchoma na sindano silinji na nani hafu nani. Akajua tu ya kila kwa heli atuondolee ghasia. Sasa kuna ghasia zingine huwa haziondoki hivyo. Sasa cha kushangaza ni saa ambazo watoto wanatoka shule. Watoto akaona watoto wawili wameongozana, akawaambia wajukuu zangu, jichukulieni machungwa. Wakachukua, wakapiga. Walipopiga kufika nyumbani haikupita hata dakika 20 wakafa. Kumbe ni watoto wa yule mama. Wamekula machungwa, unaona midomo yao. Watu wakakusanyika, wakaanza kuuliza, wakahoji, baadaye ikajulikana mhubiri. Bibi akasakwa, akapatikana. Wewe ndio uliwapatia, kuna watoto uliwapatia wewe machungwa? Akasema walikuwa wametoka shule, niona wana njaa. Muuaji mkubwa. Mimi tena? Ndio, wamekufa wale watoto. Ambia, wewe unaweka sumu, ambia, yale machungwa nilipewa. Ulipewa na nani? Mwongo mkubwa wewe. Sasa nilipewa. Twende niwapeleke kwa aliye ni machungwa hayo. Wakaongozana. Sepe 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 sepe, kufika si ni msibani?